Na uhaba mkubwa wa chakula cha mifugo unaendelea kushuhudiwa kaunti ya Samburu, kwa wakulima eneo hilo wakihimizwa kupanda aina mbili za mbegu ya nyasi. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Barsaloi, Samburu Kaskazini, wameepuka hasara ya ukame mwaka huu kutokana na kilimo cha nyasi, kama anavyoarifu Johnston Kate.
Kinyume na miaka iliyopita, wakati kama huu wa ukame, hakuna mifugo ambao kwa kawaida wangeonekana katika maeneo ya Barsaloi, Samburu Kaskazini. Patila Lolkemi, mkaazi wa Barsaloi, anatuambia kuwa kila mwaka wenyeji katika maeneo hayo hupoteza idadi kubwa ya mifugo kutokana na makali ya ukame na wizi wa mifugo wakati wanapohama nyumbani wakitafuta malisho katika sehemu za mbali.
Tulikuwa na shida, ng'ombe yetu ilikuwa inaenda mbali, Marti huko ama Susian, Sigira.
Kwa wakazi wa Barsaloi, hali ni tofauti mwaka huu kufuatia kuanzishwa kwa mradi wa kilimo cha nyasi.
Tuliweka ng'ombe zaidi ya 200 hapa katika shamba hii, isipokuwa ni kidogo, walikula tuseme mwezi mzima.
Mara ya kwanza ndio tumekata, hatujakata mara ya pili. Tumekata kiasi, tumetoa ile bumba hiyo ni tumetoa kama 20 hivi. Alafu baadaye tukarudia tunatoa tena kama 10, tunatoa 30. Wakati tumepatia ng'ombe hapa tulikuwa tunauza 300 moja.
Wakulima 47 walianzisha mradi huu baada ya kupewa mafunzo, mbegu pamoja na vifaa vya kuvuna nyasi kufuatia ushirikiano wa karibu kati ya shirika la Msalaba Mwekundu, USAID, serikali ya kaunti ya Samburu na shirika la FAO.
After that, they were capacity built on enhancing fodder market linkages, whereby 79 farmers benefited through the training. We saw the farmers manage to harvest some hay, and during the drought, the hay assisted them such that they did not migrate their livestock from their areas to move to other areas, which mostly causes conflict within Samburu North.
Kulingana na utafiti uliofanywa na idara ya kilimo, uhaba wa chakula cha mifugo unashuhudiwa katika kaunti ya Samburu wakati huu kwa zaidi ya asilimia 80 kufuatia mabadiliko katika hali ya anga. Kulingana na naibu mkurugenzi wa uzalishaji wa mifugo kaunti ya Samburu, Francis Ng'ang'a, kila mwaka serikali ya kaunti hununua kilo 2,000 za mbegu ambazo husambazwa kwa wakulima ili kuongeza mazao ya chakula cha mifugo.
Mbegu ni ina gharama ya juu, ni kama mbegu ile ingine tu ya chakula. Kwa mfano kilo moja ya nyasi tunanunua certified tunanunua shilingi 1,200. So unaona mbegu hiyo ya kununua kutoka nje ni bei kali. So tunafundisha wakulima wetu wavune mbegu yao na kuweza kuendelesha kupanua mashamba yao.
Uhaba wa chakula cha mifugo utapungua katika kaunti ya Samburu iwapo idadi ya wakulima wanaopanda nyasi itaongezeka. Johnston Keti, Runinga ya Citizen, Samburu.